So Dr. Rashid Abdalla, tunakujia moja kwa moja toka kijiji cha Nachamii, Archers Post, Samburu Mashariki, mkabala na barabara kuu ya Isiolo Moyale, kukuchorea taswira kamili kuhusiana na mada yetu ya leo ya swala zima la kawi. Ukweli ni bayana kwamba katika kijiji hichi taswira inayokujia kenye kenye ni kuwa swala zima la usambazaji wa nguvu ya umeme inasalia ndoto au kisunzi. Miaka 10, zaidi ya mwongo mmoja tangia uasisi wa ugatuzi hawajaona nguvu za umeme, na ifahamike kwamba mpango huu mzima wa usambazaji nguvu za umeme mashinani, katika lugha ya Kimombo rural electrification, uliweza kuanzishwa naye hayati Rais Emilio Mwai Kibaki katika utawala wake, ndipo mpango huu uling'oa nanga kuweza kusambaza nguvu za umeme kuwafikia Wakenya mashinani. Hapa inasalia kisunzi, tunasema na wakazi. Mama, jitambulishe kwa majina na mnapitia shida gani kutokana na ukosefu wa stima hapa?
Jina langu naitwa Maina Lasanjir. Shida yetu hapa Archers Post, Manyata naitwa Nashami. Sisi kuna shida sana kwa ajili watoto anaenda shule, mwalimu anapatia kazi, anamwambia enda soma kwa Manyata, hakuna sitima. Sisi hajui kitu hata naitwa simu, kwa ajili kama alikuwa hata najua kitu naitwa simu, naweza hata kusaidia mtoto yako na hiyo light hiyo ya simu. Hata iko shule hapa hakuna sitima.
Mimi naitwa Samuel Abi Nisa kwa sababu ya stima. Na hapa kwetu saidi ni waishi ya kutusumbua hapa. Hapa kutoka hapa karibu na Uweso, hapo ndio njia, hapa ndio njia ya waishi. Na anasumbua sisi hapa kila siku. Wanakuja kwa sababu hakuna stima hapa. Pia ni watoto shule iko hapa, hakuna kitu ya kuangalia makitabu, hata mwalimu kwenda soma huko kwa kwenu nyumbani, lakini hawapati kitu ya kusoma.
Sasa katibu wa kawi anakutazama. Wito wako ungetaka serikali ifanye nini kwa ninyi kama wakazi angalau mnaweza kupata nguvu za umeme?
Mimi naitwa Marvan Lesanchir. Lengo yangu kwa wizara ya power ni kusema kwamba kijiji ya Nashami na vijiji zingine ambazo ziko hapa karibu zinahitaji power, na tuko na grid line ambayo iko mbali na hapa. Tunataka hii community isaidiwe kuwe connected na power.
Na hapa kwetu itabidi ulale mapema juu hakuna stima ya kukufanya ukae mpaka masaa zingine. Hata sisi hatuangalii TV juu hatuna stima. Hizo zote ndo zinatufanya sisi tukae kama hakuna kitu tunajua kwa Kenya, vile kitu yenye inaendelea kwa Kenya.
Rashid Abdalla, ni masuala hasi wanaibua hoja komavu na kukuchorea taswira hii. Mpiga picha wangu akuchorea taswira ya eneo hili. Ndiyo hali ilivyo kwamba miaka 10 tangia uasisi wa ugatuzi hawajaweza kuona ama kufaidi na usambazaji nguvu za umeme. Wanakiri kwamba imeweza kuathiri elimu ya wana wao, pia vile vile kuchangia utovu wa usalama, na ni masuala ambayo wanahisi kwamba endapo wizara husika ya kawi itajifunga kibwebe kuhakikisha kwamba inasambaza nguvu za umeme mashinani, kuwafikia ruwaza waliokuwa nayo na umeme kuwafikia, itakuwa hali hiyo inaweza kudhibitiwa, elimu ya wana wao itakuwa inaboreka na usalama utakuwa unadhibitiwa. Kwako Rashid Abdalla.
Naam, shukran sana ndugu yangu. Najua kuna mengi ambapo katibu atayazungumzia, lakini kwa taarifa sasa hivi ni kwamba tayari Engineer Mutegi ambao regional manager Mount Kenya ashakulizungumzia swala zima la South Imenti. Tumemuunganisha na mwanahabari wetu Gregory, na kesho ndugu zetu takuwa shida yao waliokuwa nao ya kukosa umeme imeingia katika kaburi la sahau, na ni kwa sababu katibu amelifanyia kazi. Kwa hiyo kwa ndugu zetu wa kule South Imenti, hilo swala kesho asubuhi itakuwa linashughulikiwa ili mambo yaelekee kama yanavyotakana kuwepo. Lakini kwanza kabisa mwelekezo wangu ananiambia kwamba tuelekee sehemu nyingine, tupate maoni, alafu baadaye tukirudi nimpe nafasi kwa dakika 10 ambazo zimeweza kusalia atujibie yale maswali yaliyoweza kuulizwa, alafu atupe changamoto ama kauli yake ya mwisho kwetu sisi kama Wakenya tunaosubiri na kutegemea nguvu za umeme kutoka kwao.
Naam, shukran sana. Leo Rashid, tumeweza kutoka mjini na tumefika hapa kijijini, na wengi wamesema ni pigo kwao kutokana na ile sheria ya ushuru mpya kutoka 8% hadi 16%, na wengi wa wakazi hapa Tausa, katika kijiji hiki cha Tausa, eneo bunge la Voi, wanasema kwamba mapema mwaka huu wameweza kuunganishwa umeme, ila wajafurahikia kwamba asilimia hiyo mpya imekuwa tu pigo kwao, na pengine tuweze kuzungumza nao tu moja kwa moja. Songea hapa utueleze majina yako na utueleze, je, sheria ya ushuru mpya inawagandamiza vipi katika masuala tu ya bei ya umeme, unavyosema kwamba huenda bei hiyo ikazidi kuongezeka?
Mimi kwa majina naitwa Ngali Mwanjama, na sisi hapa kijijini, kulingana na uchumi vile umekaa na ule umeme vile unavyopandishwa, kila kitu kinaenda juu. Naona sasa, kwa hivyo sisi tunasikitika, tunaelekezwa wapi? Maanake kadri umeme unavyopanda na hivi hatuna ukweli kama hata kesho wazapandishwa tena. Maanake imekuwa wiki iliyopita petroli ikipanda, kila kitu kinapanda. Sasa kwa hivyo kwa upande wa umeme mimi nasikitika kwa upande tena hapa Tausa, upande wa Mwangele. Mimi natoka upande wa mlimani pale Mwangele. Sasa pale umeme ulikuja, mradi ulikuja wa umeme, lakini ukawa na ubaguzi. Ha? Sisi watu wa Mwangele tukabaguliwa, haukufika pale. Ulivyofikiri soni ikawa ndio mwisho.
Sasa mwingine tu kwa haraka haraka, tueleze majina yako kaka, tueleze majina yako afu tueleze bei ya kuongezeka kwa umeme unaathiri vipi wenyeji ama wanavijiji wa eneo hili?
Kutoka waongeze bei ya umeme wametuathiri sana hii maeneo yetu. Kwanza kulingana kwanza kunakuwa na ma PlayStation ambapo sasa zimefungwa hazifanyi kazi, masaiba zilikuwa zinafanya kazi, sasa zimebidi zifungwe maana stima imekuwa juu. Alafu tena ukiangalia sasa hii ambapo ukiweka kwa 100 ukilipa stima units zile zilikuwa zimepungua. Sasa hizi zikawa kama ilikuwa 4 units zinakuja kama 2.5 units. So tunacheki imetu affect pande yetu. Alafu na vile uchumi panda doi imekuwa ngumu kupatikana man.
Sawa sawa. Na ni baadhi za hisia kutoka hapa, na kutokana tuna muda basi tutaweza kurudisha kwako Rashid. Leo anasema kwamba hapa vijijini wajaweza kufurahikia kuongezeka kwa bei hiyo, na wamesema tu pengine Wizara ya Kawi iweze kuangazia masuala haya haswa hapa vijijini. Kwako Rashid.
Naam, shukran sana na maoni mengi, na ndiyo sababu ya kuja hapa angalau inakupa taswira ya jinsi ambavyo Wakenya wanavyofikiria, na asante sana kwa kutupa masaa mawili na kama dakika 6 hivi ambazo tunaweza kuzitumia labda pengine kwa kuweza kujaribu kujibu kwa kifupi tu yale ambayo umeweza kuyapata na kupa nafasi kwa hizo dakika hizo.
Asante, asante Rashid, nitajaribu kufanya ile kitu inaitwa summarize.
Naam, naam, naam.
Watu wa Kimana nimewaeleza, kesho nitakuwa pale Oloitoktok. Kuna line Kenya, tukimaliza hiyo line between Sultan Hamud and Loitoktok 132 kV line. Kenya Power inajenga line sasa kutoka Oloitoktok ikienda Kimana, ingine inaenda Oloitoktok town, ingine inaingia Amboseli, ingine inaenda Tsavo. Hiyo ita ensure power stability in that area. Kuna area nyingine ambayo tuliacha ya Trans Nzoia. Changamoto ya Trans Nzoia, and that is a problem within the Western Kenya region. In fact, sisi tunasema tuko na constrained network around that area, pia na Central Rift tuko na constrained network. Moto ambao unatoka Turkwel, and for your information, Turkwel is our cheapest power source. Tuko na line moja ambayo rais wa pili alijenga kutoka Turkwel Dam mpaka Lessos. It has ability to carry 120 megawatts. Kutoka Turkwel mpaka Lessos. Lakini of late kuna three power plants ambazo zimejengwa around Eldoret area. Moja inaitwa Selenkei Sedate, hiyo ingine jina ya tatu imepotea. Those three solar plants have a capacity of 120 megawatts. So during the day, we are not generating from Turkwel because hizi laini tatu, unajua model ni take or pay.
Naam, naam.
Kwa hivyo solar ikiwa lazima mchukue. So hizi line tatu zinaingia kwa hiyo line, zinapeleka moto Lessos. Sasa from Lessos it goes to Trans Nzoia. So to cut now hii shida ya, na unajua ulisikia akisema mara stima inakuja inapotea.
Naondoka.
The headache of solar is when a cloud cover comes, you're not generating. So kama ulikuwa na weld, what will happen? Si moto inapotea.
Naam.
Alafu hiyo cloud cover inapita, then Solar inarudi. So stima inarudi. So now to stabilize that, there is a line tunajenga kutoka Turkwel inapita Ortum, inaenda Kitale. We should be able to complete that line by November this year. Transformer zake ziko Mombasa. Through ile supplementary budget tulipewa pesa na national government. Rais pia akatuwekea pesa. So we are now able to move those transformers from Mombasa there to moja itawekwa Ortum, ingine itawekwa Kitale. The substations are almost 97% done. The line is complete. So it's just a matter of moving now the transformers from Mombasa to mambo iendelee.
Mambo endelee.
So watu wa Trans Nzoia, I want to assure you that once we do that from November, changamoto zenu za stima zimeisha.
Na Alex, takatujaribu hapo.
Now, yes.
Hapo najua kuna sehemu kama tatu ambazo lazima tuweze kuzijibia.
Yeah.
Na muda wetu tuna kama dakika 2 ama 3 kumalizia. Tuanze na ndugu zetu wa Samburu. Na sababu kwa nini Samburu?
Ndio naelekea.
Naam, Samburu.
Now watu wa Samburu, we do two things. Hawa ambao wako hii mahali inaitwa Nachami. They are close to the grid. Hao tutaongea na CEO wa Rural Electrification Renewable Energy Corporation, atengeneze line, Bwana Mbogu atengeneze line iwapatie stima. But in the 14 underserved counties, that is West Pokot, Turkana, Marsabit, Isiolo, Samburu, Mandera, Wajir, Garissa, Lamu, Tana River, Kilifi, Kwale and Narok. We have a program called KOSAP, Kenya Off-Grid Solar Acceleration Access Program. The first tender document for the 14 counties will be, we are tunajenga mini grids because those areas ziko na distances kubwa sana. So kupeleka main grid ni pesa mingi sana. So what we want to do, na hizo areas ziko na solar, jua iko mingi. So we want to develop solar plants. Tunajenga line ina reticulate within a certain area, alafu the same. So the first, we have tried to accelerate that program. It was supposed to end this year in June. Unfortunately, no tender document has been done. We had land adjudication had been an issue, but we have been able to fast track through the help of National Land Commission. And Kenya Power document will be coming up next week, and the REREC one will be coming up after World Bank okays in the next 2 or 3 weeks. So once now we build the Kenya Solar Access Program, hiyo ndio itatusaidia. Mwisho kwa kumalizia,
Kwa kumalizia, kwa maana na mwelekezi wangu ananiumiza masikio, kuniambia muda una.
mwisho kwa jambo hili la vandalism ya transformers.
Naam.
I met a young team through the help of the PS TVET, Esther Muoria. I just met a young team of two young gentlemen who are in Meru Polytechnic. They have developed a system. Yeah, if we employ it and we deploy it, it can help us reduce transformer vandalism. Well, huyo kijana anaitwa David na mwingine anaitwa Peter from Meru National Polytechnic. We appreciate and we are urging more Kenyans to be more innovative. They reach to us. Hii ni serikali ya bottom up. We listen to everyone. And so that those Kenyans, we are encouraging other Kenyans to come up with those kind of innovation. Mwisho ni kueleza Wakenya, number one, I want to assure you as PS of Energy that tuko na enough power. There is no power, hatutakuwa na changamoto ya power. We are working towards a reduction of the cost of power. It is not going to happen immediately, but it is going to happen gradually.
Naam.
The more we are doing these transmission lines, the more we are increasing access to Kenyans, the more we are reducing thermal generation, the better for us as a country, na tutaweza kupunguza gharama ya biashara. La mwisho ni kwamba we are targeting 2028 to have 100% access connectivity to Kenyans, wakuwe na stima. Alafu in line with Vision 2030, na pia na tutazungumzia hiyo baadaye, ni clean cooking. Tuko na maneno ya clean cooking na e-mobility.
Manake unajua kawi, ndio maana pale mapema katibu anasema hii kawi ina mambo mengi.
Yeah. Sana.
Leo tumezungumza tu labda pengine KPLC sana mambo kama hapo, lakini takualika tena katibu, tuje studioni unipe tena masaa mengine mawili, Mungu Rose kiwa hai, ije tuzungumze mengi zaidi.
Asante.
Lakini ushauri wangu unapokuwa unaondoka na kushauri kwamba tafadhali mregeshe lile tangazo la kibiashara la watu kwamba usiibe umeme. Ilikuwa linasaidia tukiwa wadogo, tunaona kwamba lina athari fulani. Kwa regesheni advert ile, Mwanzie hapa, si tu kwa pesa, kwa faida ya mtazamaji. Naitwa Rashid Abdalla, asante sana katibu, na asante kwa kutazama. Tutaendelea na taarifa kuu baada ya muda usiokuwa mrefu.